Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watu wawili wakiwemo askari wanyamapori kwa tuhuma za mauaji ya kutumia silaha kutokana na wivu wa mapenzi, na bado msako unaendelea kuwatia nguvuni watuhumiwa wengine waliohusika kwenye tukio hilo. Mwandishi wetu Robert Mayungu ana taarifa zaidi.
Wa polisi mkoa wa Morogoro, Leonard Paulo, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba mauaji hayo yamesababishwa na wivu wa kimapenzi.
Watu wawili wote wanaume waliuawa kwa kupigwa risasi. Watu hao ni Saidi Abdalla, miaka 37, mkazi wa kijiji cha Bonyi. Yeye alipigwa risasi begani na sikioni, na Ali Mwishehe, miaka 44, mkazi wa kijiji cha Bonyi, yeye alipigwa risasi upande wa mkono wa kulia.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linaendelea na msako wa kuwatafuta watuhumiwa wengine waliotoroka.
Katika tukio hili watuhumiwa wawili wamekamatwa ambao ni Haruni Salehe, miaka 36, Mzaramo, askari wa wanyamapori, na Athumani Salehe, miaka 45, naye ni mkazi wa kule Bonyi. Jeshi la polisi linaendelea kumtafuta Omari Galiwata au Bangi na watu wengine.
Hivi karibuni kumeripotiwa matukio ya mauaji likiwemo la kuchomwa kwa kituo cha polisi ambayo yamekuwa yakihusishwa na kusababishwa na wivu wa kimapenzi ambao umekuwa ukigharimu maisha ya Watanzania wasiokuwa na hatia. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.